Mpuuzi ni mjinga, huyu demu ni wa kwangu.
다 좋은.
Usije ukaleta mambo ya ajabu. Yaani ni wanafunzi lakini eti wanagawana kwamba huyu mwalimu ni demu wangu sio wa kwako. Basi ilifika zamu ya Taeo.
어때?
Umeona Taeo amefanya vizuri kabisa, ni rahisi kabisa. Okay, mtu jaribu tena. Basi wakawa wanaendelea kujifunza. Mwalimu wa nidhamu yupo anafuatilia hizi harakati, haelewi. Walimnasa. Binti akacheka. Mwalimu amechukia kweli kweli, anamweleza huyu mwalimu mpya hawatakiwi kujifunza masuala ya kidunia hapa ofisini, lakini yeye asikia na yaendeleza.
우리 성당 애들이 걔를 물어보더라고. 뭐 얼핏 들으니까 여학생들한테 꽤 인기가 많은가 봐.
Anamwambia unajua, huyo kijana wa watoto kule kanisani wananipa habari nyingi sana juu yake. Akamwambia unamzungumzia Taeo. Akasema wewe mpuzi, uwe makini.
근데 가지고 네 개.
Huyo mwanafunzi ambaye unamuita Taeo ana tabia za ajabu kweli kweli. Usije ukawa umevutiwa naye. Bibi akasema kweli. Basi tunaachana hiyo sehemu. Walifuta pale, lakini wanafunzi wameenda kumchora tena huyo mwalimu wa nidhamu. Amemind ni aje? Kamind kweli kweli. Ameshika bonge la stiki, anaenda kumtafuta muhusika. Huku mwalimu kawaida zake asubuhi na mapema yupo anatembea tembea hapa shuleni. Kidogo kuna paka anatoka pahala hapa. Bibi akataka kutambua ni kitu gani ambacho kipo sehemu hiyo. Hii ni store ambayo alivyokuwa anafika tu yule dogo ambaye anamuita Taeo alikuwa ametoka hapa na ndani yake kulikuwa kuna mwanamke. Bibi akatoka taratibu na kuweza kufika hapa, ambaye ni mwalimu mpya katika hii darasa, katika hii shule. Moja kati ya sehemu ambayo wanafunzi wameichora kwelikweli, sehemu ya wauni. Kidogo kuna mtu anafika akamgusa, bibi alishtuka na kuweza kuanguka chini.
생각보다
Kuja kuangalia na kutana na yule mwanafunzi ambaye anamuita Taeo.
학교에 몰래 그림
Kama mpuuzi. Wewe ndo ambaye umechora chora sehemu zote hizo? Anasema yeye ndo mimi mwenyewe.
이렇게 좋은 실력을 왜 그렇게 남겨?
Anasema kwa nini unaficha kipaji chako?
장난삼아 그려본 거.
Anasema hamna, ninachora tu kwa kujifurahisha.
그런 소문이 나고도 남을.
Akamwambia ndo maana nimeweza kutambua ni kwa sababu gani watu wana ni uvumi ambao unazungumza kuhusiana na wewe.
다 네 거라고.
Unajua wanawake wengi huwa wanapenda vijana wenye skini kama wewe.
그런 말은 없던가요?
진리란 이름뿐인 허상에 얽매이면 악마가 된다. 누가 뭐라고 하더라도 자기가 믿는 게 진리가 아닐까?
Akamwambia ngoja nikwambie tu kitu kimoja, haijalishi watu wanaongea nini kuhusiana na wewe, unatakiwa kuamini tu katika kitu ambacho unakifanya. Basi huku mwalimu aenda kuwakamata wale vijana watatu, akawaweka hapo chini, wapuuzi hawa, lazima wao ndo watakuwa wamemchora. Kumbe muhusika sometimes anaweza akawa hata ni Taeo. Sasa akiwa anapita hapa anaona mwalimu ametoka na mwanafunzi huko. Mwalimu anashindwa kuelewa. Anaifahamu tabia ya Taeo vizuri kabisa. Sasa kidogo sketi ilikuwa imejikunja, bibi si ndo akabidi ainyoshe nyoshe vizuri. Ndo mwalimu.
성질을
Aliwaza mbali kweli kweli mwalimu wa nizamu aka huyu bibie na huyu mwanafunzi wa kiume ametoka kufanya nini, na anamfahamu vizuri Taeo. Basi leo hii darasani alikuwa anafundisha vizuri kabisa.
이제 다음 문제 풀어볼 사람.
Okay, ni nani anahitaji kufanya mfano unaofuata? Sasa alimuona mwanafunzi mmoja ambaye anamuita Kim Taeo. Nakumbuka alimuona na yule mwalimu wa nizamu kule. Sasa ana mind kweli kweli, ikabidi aweze kumshtua hapo.
안명섭이 풀어봐.
Mwamba yupo vizuri, akaenda pale ubaoni na kuweza kufanya hiyo hesabu yake vizuri kabisa. Sasa hapa kuna wanafunzi ambao wameshindwa kuweza kufanya hayo maswali. Adhabu aliyowapatia hawaturudia tena. Wapuuzi wakubwa.
Putuka vizuri, inama vizuri, wekeni makali yenu vizuri hapo.
12번 한번 풀어봐.
Azame mjaribu kufanya swali jingine linalofuata. Sasa mwamba ni msumbufu shuleni, lakini yupo vizuri kweli kweli kwenye masomo. Mwalimu wa nidhamu anamtafutia chokochoko tu ili aweze kumwadhibu.
30번.
Jaribu na la 30 mpuuzi. Sasa kila swali ambalo anamwambia jaribu, mwamba yupo analifanya vizuri kabisa na akosei. Yes.
36번 풀어.
Fanya na la 36. Kengele ikagonga. Muda wa kufundisha ukawa umeisha. Mwamba alikuwa anajaribu kumtafutia tu sababu ya kuweza kumtandika. Aliwanasa tu wawili wale tu vijana wake. Hao wengine au huyu mwingine ambaye anamuita Taeo, hapana, yupo vizuri darasani. Sasa walimu, amini wale wanafunzi watatu wapo chooni wanapiga fegi.
완전히
Ni wasumbufu kweli kweli.
오늘따라 태호씨 멋져 보이더라.
Wewe mpuuzi kwenye adhabu waisee, ulikuwa uko vizuri leo hii.
그러게.
그게 다 엄지영 때문이야.
엄지영?
그래, 같이 축제 연습하잖아.
야, 태호가
Hivi unadhania Taeo ameweza kumpata huyo demu mpya, huyo mwalimu wetu wa kike mpya? Wanajiuliza pale pale, mwalimu wa nidhamu si ndo akafika pa? Wamekwisha.
이랑 메모리 사양 자체가 틀려요.
Basi ikabidi amwite mmoja mmoja. Anataka kutafuta udhaifu wa Taeo. Maana Taeo hizi siku mbili tatu ameona akiwa yupo karibu sana na huyu bibie ambaye ni mwalimu wa kike. Naye mwalimu wa nidhamu amekuwa kama akianza kumkubali kidogo huyu mwalimu wa kike mpya.
습니다.
Basi kuna askari ambaye alikuja hapa siku moja, amekuja leo hii amekuta Taeo hana elementi. Akamwambia mpuzi, hauna elementi, ngoja nikuandikie makosa ulionayo.
지금 뭐 하는 겁니까?
Unafanya kitu gani wewe? Aliongea naye vizuri tu. Sasa baada ya kumaliza pale wakajua wenyewe ambacho wameenda kukifanya. Hii ni historia ambayo mwalimu wa nidhamu anapewa na wanafunzi. Lazima huyo Taeo tu muache. Yaani yule trafiki wa kike ndani ya dakika 5 tu aliweza kumapproach na kwenda kufanya naye mambo ya kijinga pale. Anasema hapana, huu ni uvumi tu. Anasema asikia nikupe nyingine hii mpya. Kuna mfanyakazi mwingine mpya wa shuleni ambaye aliweza kumkuta katika kosa Taeo. Taeo hakuchelewesha, ndani ya dakika 3 aliweza kumapproach na kuweza kufanya naye mambo ya kijinga. Mwalimu wa nidhamu anazidi kuwa na wasiwasi juu ya Taeo.
걔가 태호니까.
Akamwambia sikia, kama yule yupo pamoja na Taeo, mimi nakwambia Taeo ameishamaliza kila kitu. Taeo ninamfahamu vizuri kwenye masuala ya mademu, huo achagi salama hata mara moja. Kama umeweza kwenda kuonana naye ofisini, utaweza kuona.
이번에 상 받으신다.
Sasa mwalimu wa nidhamu anazidi kudata kabisa. Iza.
별 말씀.
Anasema asante kwa maelezo yenu. Sasa pale pale anaweza kuona kama mwalimu yupo pale juu anamwita mwita.
차 선생님 보세요?
Mwalimu, vipi, upo salama? Nipo salama kabisa. Kwani kuna shida gani? Tunakuja kuangalia mwalimu yupo wala hana hata shida. Yupo zake vizuri kabisa. Ikabidi akimbie maana mawazo ya kipuzi ameshaanza kumjia kichwani. Leo hii mwalimu alikuwa yuko peke yake hapo ofisini, ikabidi aje kuthibitisha kile kitu ambacho alisimuliwa na wanafunzi kwamba kama walikaa pale juu lazima hata photocopy inaweza ikajipiga. Mwalimu ikabidi akae pale kwenye photocopy ajaribu kufanya utaratibu wa kujipiga na photocopy, tuone kama wanafunzi wanaongea vitu vya usai kwa urefu huu. Anaanza kweli kitu kikatokea chochote, yule dogo ana urefu wa kufanya upuuzi hapa. Ikabidi ajaribu kupiga photocopy hapa. Ina maana alikaa kwa staili hii. Mpuuzi mkubwa. Ikabidi apige. Sasa amekaa pale, si photocopy kaanza kujipiga. Yes. Mpuuzi, unafanya kitu gani? Mbona vitu vya aibu kweli kweli? Unajua kopi ni risk kama imeweza kuharibika kwa ni kwa mbona mnaleta mambo ya ajabu?
주변이까지
Sikia, maaskofu watakuja kutembelea au kuhudhuria katika hii festival ya siku hizi.
드립니다.
Hivyo unatakiwa kuangalia vizuri hawa vijana waende katika tabia zilizo sahihi, wasituaibishe mbele ya maaskofu.
그들의